Naam, Pipi Jojo ambaye ni msanii ambaye anasimamiwa chini ya Chief Godlove. Huyu jamaa amefanya kitu kizuri, amemuinua kijana na kumweka pale, na kiukweli kutokana na nguvu za mashabiki na watazamaji mbalimbali, kijana huyu Pipi Jojo ameweza kuweka rekodi ya aina yake. Na ukizingatia binti huyu kwanza ndo kwanza anaanza mziki, yani ni debut song yake, yani ni ngoma yake ya kwanza katika tasnia yake ya muziki. Na tunaona Pipi Jojo ameweza kumwomba support Godlove na Godlove hakuweza kumkunjia, bali amempa nafasi, na nafasi hiyo kwa namna moja ama nyingine kijana hajaitumia vibaya, kwa maana ya kwamba kwanza nyimbo hii nimeifuatilia vizuri na najaribu kuielezea kwa umakini kabisa. Ni kwamba ngoma hii kwanza ina jumla ya viewers milioni 2. Ina jumla ya viewers milioni 2. Nakumbuka ndo kwanza ndo anaanza kufanya kazi. Tunaona ngoma nyingi sana huko nyuma, na tunaona kuna ngoma ambazo kiukweli bado ziko ndani hajazifanyia video. Sasa hii Chakacha ni official music video na imetoka wiki 3 zilizopita, na ni miongoni mwa ngoma kali ambazo zimeweza kuweka rekodi ya aina yake kama wasanii wachanga. Kwanza kwa rekodi hii tulikuwa tunategemea kuona kwamba anafanya mfano kama msanii kama Nandy ama wengine wakubwa tu, lakini kwa uhalisia ni kwamba huyu ndo kwanza anaanza muziki na alikuwa anatafuta management, lakini kwa bahati nzuri akaangukia kwenye mikono ya Chief Godlove. Sasa tunaona walienda Kenya na wakaweza kuzindua ngoma yao, na tunaona ngoma hii ilipokelewa vizuri. Kwanza tunaona tangu anaanza kuintroduce hii ngoma wamefanyia challenge za kutosha. Tunaona huko TikTok mambo yalikuwa mazuri, lakini sasa ni kwamba target yao ilikuwa ni YouTube. Sasa YouTube bwana, wamefanya kitu ambacho hakikuwahi kuonekana hapo kabla, kwa sababu tunaona katika trending za YouTube kwa mara ya kwanza ngoma hii iliweza kuwaburuza wasanii wote Bongo ambao walikuwa wanatamba, mfano kina Diamond Platnumz, tunaona Harmonize, Alikiba, wote hao, Marioo, Zuchu, wote walipigwa chini. Yani tunaona walivyotoa ngoma ilienda straight mpaka ikashika namba 1 katika trending za YouTube Tanzania. Sasa hivi ni kwamba ameweza kutoa video, nikaona isiwe kesi niweze kukufahamisha ni kwamba baada ya kufikisha viewers milioni 2 kwa wiki 3, ameweza kuomba, ameweza kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki zake, na akaandika asante sana kwa video ya Chakacha kufikisha milioni 2 views YouTube kwa wiki 3. Hii ni zaidi ya upendo, asanteni sana. Maana yake ni kwamba kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia wamepambana, wamehakikisha wameshuti, na anakuambia Chief Godlove katika video ambayo imeonekana kuingiza au sio bwana, imeonekana kumgharimu pesa nyingi ni hii ya Chakacha, kwa sababu anasema kwamba watu zaidi ya walikuwa watu 100, zaidi ya 100, na aliwahudumia siku 14 straight, yani wiki 2 walikuwa location na kila kitu kilikuwa juu yake, unaona, kwa sababu tunaona hiyo team kwa ajili ya kufanya production ya Chakacha iende vizuri. Kwa hiyo waliproduce kitu ambacho kilikuwa bomba kabisa, na tunaona ngoma hii imeweza kuweka rekodi ya aina yake. Nilichokipenda ni kwamba ameweza kumfananisha binti yake pamoja na wasanii wa zamani, mfano Nandy, ambapo tunaona ngoma yake ya kwanza na Gusa Gusa mpaka leo hii na views milioni 1,400,000. Sasa hivi sasa tunazungumzia ngoma ambayo ina wiki 3 tu ina viewers milioni 2. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Lakini kingine ni kwamba mashabiki nao pia hawakumwacha hivi hivi Pipi Jojo, pia na wenyewe walionekana kumpa sapoti ya aina yake, sapoti kubwa sana msanii huyu. Mmoja kaandika kwamba hapo ndo mtu wa mbu, maana alikuwa ameshoot video akiwa nyuma kuna mtu afu kuna mbu wengi. Mmoja anasema nakuona mbali sana mdogo wangu, akimaanisha kwamba anaona nyota ya Pipi Jojo inazidi kung'aa na atafika mbali sana. Kikubwa tu ni discipline. Mmoja andika ili nyoka nasikia unalala nayo wewe, nataka anyway. Mmoja anasema ngoja niongezee na chifu huyo mtoto mzuri sana, hongera sana, Mungu akusimamie, kwani mbona huna blue tick? Akiuliza kwa sababu of course ndo anaanza. Mmoja kaandika kwamba anyway, mbona nimewatagi challenge yangu hamwangalii au nimejichosha bure? Tunaona kuna challenge pia aliweza kuandika kuifanya huyu shabiki na aliweza kuisubmit kwa management, lakini tunaona ni kama waliweza kumfungia vioo. Mmoja kaandika kwamba utupe nyingine sasa, yani ukiachilia mbali na ile sasa watu wanataka nyingine. Mwanangu mimi nikiwa star siwezi haya hawezi kudate na huyu. Mwingine sema Chakacha ni ngoma kali inayofuata sijui itakuwaje. Mmoja mnatuona kaone eti mashabiki mnamsikia huyu msanii wa maandamano. Haya uchizi vunga sawa, nashukuru sana, tunakukubali sana, toa nyimbo nyingine bana. Kwa hiyo inaonekana comment nyingi sana zinataka mwanadada huyu atoe ngoma nyingine, yani atoe ngoma nyingine ambayo ni kali, au sio bwana, kwa sababu ile tayari ladha tayari ishaanza kupotea au kuishaisha hivi sasa, wanataka kuona ngoma nyingine. Mmoja msanii aliye mwasema matikiti kudondoka. Guys, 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 au sio bwana? Of course ni utani tu. Milioni 2 million views ila followers hawaongezeki. Yes, kwa hiyo amezungumza hilo kwamba kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya kitu kizuri na tunaona viewers ni wengi sana, na lakini tunaona kwa wakati mwingine tunaona mashabiki wanataka kuona ladha nyingine kutoka kwa Pipi Jojo, na tunaona hayo ndio hii ni shukrani yake. Na pia tunaona hii local label ya Chief Godlove ambayo ni kwa jina la Chief Loot Music, wanasema kwamba sasa hivi wanataka kuja kuwasaini wasanii wengine wa kike, yani ukiachilia mbali na huyu wanataka kumsaini pia na wasanii wengine wa kike, au sio bana? Yeah. Kwa hiyo nao pia wakasema kwamba thank you for 2 million views on Chakacha official music video on YouTube within 3 weeks. Na tunaona hii ni zaidi ya rekodi kwa wiki 3 tu, kijana mdogo ameweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona video nyingine ama kazi nyingine kutoka kwa Pipi Jojo. Na lipi la kuzungumza kuhusiana na hii rekodi aliyoiweka Pipi Jojo ndani ya wiki 3 kufikisha views milioni 2 kwa ngoma yake ya Chakacha?